الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, hilqa yetu ya leo ambapo tunakumbushana ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi 10 ya kuisafisha nafsi. Nafsi, Mtume alayhi salatu wasalam amsema, ala inna fil jasadi mudgha, jueni enyi watu ya kwamba katika mwili kuna kinyama au kuna kinofu. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, kinofu hiki kitakapotengenea na kuwa kisafi, basi mwili mzima unakuwa msafi. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na pindi kinofu hiki kinapoharibika na kuchafuka, unachafuka mwili wote. Hii ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tukachukua fursa hii tukumbushane mambo 10 ambayo yanasafisha hicho kinofu ili kiwe kisafi, ufike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe na mimi tumeridhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Suratu An-Nisa aya 49. Mwenyezi Mungu anamuuliza mtume wake, je, Muhammad, umepata kuwaona wale watu ambao yuzakuna anfusahum, yani wao wanazitakasa nafsi zao, wanajisifia wema, wanajisifia kwamba wao peke yao ndio watafaulu kufika katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ndani ya dunia hii wao peke yao ndio wanaona kwamba watafaulu peke yao, wengine wote bure kabisa. Hata kama unasali unafunga, maadamu hauko kwenye mrengo huo, wewe ni kazi bure. Mwenyezi Mungu jambo hili alilizungumza huko, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, hivi Muhammad umepata kukutana na watu hawa ambao tabia yao ni kujisifia nafsi zao? Hajasifiwa na mtu wala mtume hajasema kwamba huyu ni wa peponi. Yeye peke yake anaona kwamba kutokamana na ibada hizi zilizokuwa nazo mimi basi shafaulu mimi. Bali la yuzaki man yasha, anasema lakini Mwenyezi Mungu anamsafisha mtakaye, safisha mtakaye, wala yudhlamuna fatila, wala hakuna atakayedhulumiwa hata kwa uzani wa nyuzi ya tende, hakuna atakayedhulumiwa. Kila mmoja atalipwa amali yake, kila mmoja. Upande mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Hata kama watu watapishana kwenye mirengo na misimamo, lakini foundation ni moja. Hata kama tutakuja kugongana wapo mbele, huyu ametayamam, huyu ameona aoge, huyu ameona afanye hivi, huyu ameona hii ndio sawa. Hata kama zitakuja hizo, lakini kumbukeni huo ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiyo Mola wenu ambaye nastahiki ibada, niabuduni. Fataqatta'u amrahum bainahum, anasema wakaja kugawanya jambo lao la Uislamu baina yao, kila mmoja na kundi lake na ahzabi yake na kitu chake. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja pale aliposhikilizia ndipo anapojifakhiri napo. Sisi ni watu wa Imamu Shafi bwana, si mchezo. Sisi ni watu wa Imamu Hanabila, si mchezo. Sisi ni Malikia bwana, sisi ni kadha, sisi ni Daru Hijra, Imamu Daru Hijra. Masahaba kabla Imamu Daru Hijra kuwepo, masahaba alikuwa wapo kabla. Imamu Daru Hijra alikuja baada ya sahaba, na masahaba sema nini? Ahmad bin Hanbal ni Imamu Daru Hijra, sawa, alikuja wakati wake masahaba washakufa wote. Sasa masahaba nao waseme nini? Naam, bimaana hawakufaulu kwa sababu Imam Daru Hijra kuwepo. Abu Huraira radhiyallahu anhu katika sala zima la tayammum alipokuwa na dharura na hakuna maji, mmoja kati ya sahaba yakaona ajigaragaze mchangani, ajigaragaze mchangani, akiona kwamba hii kujigaragaza kwenye mchanga na mavumbi ni sawia na kuoga ghusl ya janaba. Lakini walipokuja kwa Mtume akaambiwa, yakfika hadha, ilikuwa inakutosha tu kugusa mavumbi hivi, ukagusa hapo na hapo na uso wako basi. Ikhtilaf zilikuwepo hata huko kwa masahaba. Tukiangalia Hakim bin Hizam, Hakim bin Hizam alikuwa ni mjomba wake Mama Khadija radhiallahu anha. Alikuja akasali msikitini, akawa anasoma Suratul Furqan kwa qiraa ambayo kwamba Umar al-Khattab hajawahi kuisikia, kwa qiraa ambayo kwamba Umar al-Khattab hajawahi kuisikia qiraa hiyo. Kamnyemelea Hakim bin Hizam, ili anatoa salamu tu, kamkamata matawi, ila Rasulillah, we mpaka kwa mtume tu kafiri na msikiti, Qurani hii kitoa wapi? Wanafika kwa mtume, mtume anamwambia mahlan, hebu kidogo Umar, kwa na stahi kidogo bwana, hebu mwachilie atembee vizuri huyu. Shida iko wapi? Ya Rasulullah, nampata bwana anaharibu Qur'ani msikitini, anasoma Qur'ani mbaya mbaya. Mtume kamwambia Hakim bin Hizam, hebu soma kama ulivyokusoma msikitini. Kasoma. Aya, Umar, na wewe soma unavyojua wewe. Kasoma, kawaambia innama utituhu ala sabati ahrufin, mimi napewa hii Qur'ani kwa herufi saba. Atakapochagua Muislamu kusoma herufi yoyote anayotaka amepata. Kwa sisi tunapoliona jambo limetutatiza, halipo kwenye ufahamu wetu, tuulize watu wa elimu. Sio bana, si mwenzetu yule bana, yule yuko nje ya makhraj, yuko nje ya manhaji yule, hayuko kwenye manhaji yule. Uliza shekhe. Siku moja kabla tuingie kwenye darsa hii, tulikuwa kwa kongamano moja la kidawa huko. Sasa kukuuliza swali, kusema bismillah rahmani rahim na kusema bismillah wakati wa kula, unataka kula chakula useme bismillah rahmani rahim na useme bismillah, hukumu yake nini hii? Mwanachuoni Saleh Al-Uthaymeen akasema katika fatawa yake, ukisema bismillahir rahmanir rahim huwa akmal wa aswab, hapo umekamilisha sana na umepatia. Bin Baz akasema sie tunakomea pale alipokomea Mtume bismillah.
Sawa, wote wanachuoni wa sunna hao. Uthaymeen anasema bismillahir rahmanir rahim, umepata zaidi. Ibn Baz anasema sisi tunaashiria pale kwa hadithi ya Aisha, bismillah, kwisha. Sasa mimi na wewe tusemaje? Tunaitazama hadithi ya Mtume ya bismillah wakati wa kula, ama tunatazama fatawa ya Uthaymeen bismillahir rahmanir rahim? Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, e Muhammad, umewaona wale watu ambao wanatakasa nafsi zao, wanajihesabu kwamba wao peke yao ndio wako sawa. Balillah yuzakki man yasha, bali Mwenyezi Mungu anamsafisha na kumtakasa amtakaye. Wala yudhlamuna fatila, wala hakuna atakayedhulumiwa hata kidogo, hata kidogo hakuna. Tafsiri ya aya hii, mwanachuoni wa tafsiri Ibn Kathir anasema ay yamdahuna anfusahum wa yaz'umuna annahum atharun afdalun min ghairihim, hawa watu ni wale ambao kwamba wanajitakasia nafsi zao na kujisifia kwamba wao ndio wako sawasawa, ni wasafi peke yao na wao ndio bora katika Waislamu wote. Kadhia hii au jambo hili likija likimuingia Muislamu anaelekea pahali sipo, kwa sababu sote tunafanya matendo tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie, na tukiwa na hofu isije Mwenyezi Mungu akatupilia mbali vitendo vyetu hivyo. Majambo ya kusafisha nafsi, la kwanza aliorodhesha Al-Allama Abdurrazzaq bin Muhsin Al-Badri anasema at-tauhid, kwanza ni tauhid. Tauhid bimaana la ilaha illa Allah, iliyokuwa safi ambayo haijafungamana na chembe yoyote ya ushirikina. Tauhid ni imani salama, imani ambayo haina masala yoyote ya ushirikina. Na shirki yenyewe Mtume anamwambia Abu Bakar As-Siddiq, inna shirka fikum akhfa min dabibi namlati sauda, ewe Abubakar, hakika ya dhambi ya ushirikina kwenu imejificha sana. Inaweza kuwa mtu ni mshirikina lakini hajui kwamba yeye tayari kashamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Uovu huu umejificha sana zaidi ya barabara ya mdudu chungu, fi safati sauda, aliyetembea kwenye jiwe jeusi, fi dhulumati leili, tena kwenye kiza cha usiku. Leo mdudu chungu atembee hapa kwenye busati letu, apite hapa kwa rangi ya busati, inaweza pia usimuone yule mdudu. Sasa sembuse iwe yuko kwenye juu ya mwamba mweusi, alafu ni usiku. Kwa hiyo shirki ni jambo ambalo kwamba limeenea kwenye jamii. Unaweza unasali unafunga, lakini zamani ukishamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu ajibidishe, aende kuifahamu shirki na vigawanyo vyako vyote, aweze kuepuka ushirikina huo. Jambo la pili la kuisafisha nafsi, tukasema adduau ni dua, dua. Jambo la tatu tukasema alquranu, Quran. Jambo la nne ittikhadhu al-uswa wal-qudwa, Muislam kujitafutia kiigo chema, na kiigo cha kwanza ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kila mmoja amuige Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ad-rusulu atibau al-qulub, mitume ndiyo matabibu wa nyoyo. Kwa hivyo sisi tumuige Mtume alayhi salatu wassalam fi jamii ahwalihi wa aqwalihi wa afaalihi, katika maneno yake yote na vitendo vyake na hali zake zote, tumuige Mtume. Muislamu amuige Mtume alayhi salatu wassalam. Fala sabilu ila tazkiyatiha wa salahiha, kwa sababu hakuna njia Ya kuweza kusafisha moyo wako illa min tariqihim, ila upitie barabara ya manabii. Hauwezi kuwa mwema mpaka uige manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliswali vipi? Mtume alifunga vipi? Mtume alihiji vipi? Tuige hivyo. Tuige Mtume alayhi salatu wassalam. Wa ala aidihim, na tupite kwenye mikono yao manabii ndio tuweze kufaulu. Wa bimahdhi linqiyadi, na likija jambo la kufuata na ukafuata, iambatane na jambo zima la ataslimi, usalimu amri, uwe radhi na yale unayoyafanya. Wa aidan fajamiu al-amali allati laysa alaiha amru nabii, jambo lingine la kuzingatia, matendo yote ambayo kwamba Muislamu atayafanya lakini ikawa hakuna mafundisho ya Mtume na amri yake, mardudatun ala sahibiha, akumbuke kwamba ibada hizo zinarejeshwa kwake, kama alivyosema Mtume, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yule atakayetenda majambo ya ibada ambayo hayapo kwenye mafundisho yetu, basi atarejeshewa mwenyewe, itakuwa hayana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la leo ambalo ni jambo la tano la kusafisha moyo, takhliyatu wa tahliya. Atakhliya ni kujivua kwenye madhambi, kujivua kwenye uchafu kwanza, ili moyo wako usafishike. Usikimbilie kusali tu, usikimbilie kufunga tu, kwanza acha yale maovu uliokuwa nayo kwanza. Leo Ramadhani ikiingia, watu wengi ukimbilia misikitini, lakini bado ikifika jioni, amefunga amesali mchana kutwa, ikifika jioni baada ya salatu maghrib amerudi kwenye sigara zake, amerudi kwenye uboro wake, amerudi kwenye mgoka wake, wama ila dhalik na vinginevyo. Hakuyafanya mchana, lakini usiku yote anatekeleza, tena kwa hasira, kwa hasira sana. Kwa jambo la kwanza, ili tuwe wasafi tupate radhi za Allah, atakhliya, tujivue kwenye madhambi kwanza, watahliyatu, kisha tujipambe na mambo mema, tuache yale mambo ya makosa kwanza, alafu tuje kwenye ibada sasa, ndio tuanze kuchuma mambo mema. Inna haqiqata tazkiya, hakika kwenye jambo la kujitakasa na kujisafisha, takhliyatu nafsi awalan, ni kuisafisha nafsi kwanza, bitathhiriha ani radhaila wal maasi wadhunub, kwa kuisafisha kutokamana na mambo machafu na maasi na dhambi. Thumma, kisha tahliyatuha baada dhalika bifili taati wal qurbat, alafu uipambe nafsi hiyo kwa mambo ya taa na qurbati. Qurbati ni ibada zile zito zito, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, chukua Muhammad katika mali zao Waislamu, zitawasafisha wao na kuwatakasa wao, kisha watakie dua. Tutahhiruhum maana yake isharatun, inaashiria aya hii ila maqami takhliya, kwenye kisimamo cha kujivua kwenye madhambi. Inapokuja kujisafisha, kwanza tunatakiwa tujisafishe kuyaacha madhambi tuliokuwa nayo, kama ni kula riba, kama ni jambo zima la rushwa, kama ni jambo zima la ulevi, kama ni zinaa, kwanza tujivue kwenye hayo kwanza. Tukishafanya hivyo, ndio tuje tufunge, ndio tuje tusali, ndio tuje tusome nini Qur'an. Atakhliya, tujivue kwenye madhambi, ani sayiat bitathhirihim min adh-dhunubi wa qawlihi ta'ala wa tuzakkihim, na iwatakase wao. Fihi isharatun, kwenye aya hii, kwenye kipande hiki cha aya kuna ishara ila maqami tahliya bil fadail, ya kwamba sasa ukishaacha madhambi Ushikilie mambo ya fadhila, utoe sadaqat baada ya kuacha madhambi, usali baada ya kuacha madhambi, ufunge baada ya kuacha maasi. Walhasanat wa taqdimi tathhiri ala tazkiya min babi taqdimi takhliya ala tahliya, kwenye kutanguliza kujisafisha kwenye mlango huu ni kutanguliza kujivua kwenye madhambi na kujipamba na mambo mema. Fala budda liman arada tazkiyatu, hakuna budi kwa kila atakayetaka kujisafisha awe mwema, tazkiyatu nafsihi, awe mwema, aisafishe nafsi yake. An yuqlia awalan ani dhunubi, kwanza anatakiwa ajitoe na ajivue kwenye madhambi, wal athami, na makosa, allati tufsidu alqalba, madhambi ambayo yanaharibu moyo. Kwanza ujivue huko, ndio uje kwenye kutekeleza ibada. Watahjibu anhu nura alhidaya, ajitoe kwenye madhambi ambayo yanamziba yeye kutoka kwenye pazia ya uongofu, wal iman, na imani, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, innal abda, hakika ya mja, idha akhtaa, pindi anapofanya kosa, khati'atan, kosa moja tu, pindi anapokosea kosa moja tu, nuktat fi qalbihi nuktatu saudaun, kunaingia doa ndani ya moyo wake, doa jeusi, kunaingia alama ndani ya moyo wake, alama nyeusi, kwa sababu ya ule uovu aliofanya. Fa idha huwa nazaa wastaghfara wataba suqila qalbuhu, ghafla akishakaa kitako akajivua kwenye uovu huo na akaomba msamaha na akatubia, lile doa linatoka kwenye moyo wake, lile jarima linafutika kwenye moyo wake. Wa inaada, na kama atarudia tena uovu, zida fiha, lile doa linaongezeka, hatta ta'luwa qalbu, mpaka moyo wote uzibwe na uweusi wa dhambi. Wa huwa ranun, nao huo ndio ule muhuri alladhi dhakarahu Allah, ambao Mwenyezi Mungu aliutaja ndani ya Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hapana, wakomeke watu wamepigwa mihuri kwenye nyoyo zao kwa yale madhambi ambayo kwamba wamedumu nayo. Kwa hivyo akishafanya mtu dhambi moja, moyo wake unaingia dosari moja pap nyeusi. Akiongeza la pili, ile doa inakuwa. Akiongeza la tatu, ile doa inaenea mpaka ule mwisho unazibwa kabisa, ule moyo unazibwa kabisa. Inakuwa sasa inabakia bwana, twende msikitini, tuombeeni bwana. Inakwenda kutoka tuombeeni mpaka mwisho, swalini nyinyi mwende peponi. Ishafika pale pabaya hapo. Kutoka bwana tuombeeni dua twaja bwana, leo niko mchafu. Mwanamume huyo, kijana huyo anasema ni mchafu. Do, ama hedhi, kwani yuko kwenye period huyu? Ah, hayuko kwenye period, lakini anasema ni mchafu, hawezi kusali. Kauli hii ni kauli ya wanawake. Vipi mamake utasali leo? Ah, bana leo siko vizuri, ni mchafu, anaeleweka huyu. Haya, kijana mzima ni mchafu vipi? Ndugu zangu, ikifikia hatua bana mie ni mchafu, haji kusali, bana tuombeeni huko, haji kusali, mwisho bana, ah, mmezidi, swali ni nyinyi mwende peponi bana. Hao wanaoswali ndio waovu kabisa kabisa. Yeye anasema hivyo. Ile hoja ya mwisho anadai kwamba wanaoswali ni waovu, ni waovu. Wanaoswali bado ndo hawafai kabisa. Yeye amekaa pale, kazi ni kusimanga waswaliji kwamba wanaosali bana ndio waovu kabisa kabisa bana, watu usitishweni kuswali kabisa, hao wanaoswali ndio hawafai kabisa hawa. Kwa hiyo anapokuwa amefanya uovu mmoja, ule moyo unabandikwa doa moja, akiongeza unaongezwa, akiongeza unaongezwa, mpaka ule moyo unaenea kabisa, wote unakuwa mweusi. Inakuwa sasa hapa amepigwa muhuri, inafikia sasa anafanya istihzaa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna jambo la udhia kabisa, unapata wale wanaojiita wasanii Wasanii wale wa content creators, waigizaji maudhui wanaojinasibisha na Uislamu, unampata eti amefungwa na mpira kwenye kiti cha pikipiki huku nyuma, amelazwa hivi, amefungwa na mpira hivi, saumu eti imemshika kabisa kabisa mpaka hawezi kutembea. Wanafanya istizai na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanategesha simu kando huko na spika redio kama inaadhini. Wengine hapo kuna vyakula nakimbilia kula, akifanya hivi la adhana katishwa, ah, kumbe bado. Hizi zote ni katika sampuli za ukafiri. Content creators sampuli hii ni makafiri kwa mujibu wa Qur'an. Qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sato Mashekh Tauba walipofanya istihza wakati wa Mtume ya kwamba hawa jamaa hawa matumbo makubwa hawa wanakula sana hawa ni waoga kwenye kutangulia kwenye jihadi hawa, istihza. Mwenyezi Mungu ateremsha aya hii, waambie Muhammad ule mchezo wao na istihza wanaofanya na aya za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake, hii wanaochokifanya hiki, qad kafartum ba'da imanikum, wallahi mmeshakufuru baada ya kwamba nyinyi mlikuwa Waislamu wa kweli. Kwa hiyo wanatakiwa kuchunga wale wanaojiita kwamba wao ni wanasanii, watunga maudhui za kuchekesha, wakawa wanawachekesha watu mpaka kupita ibada, waichukue somu waifanyie mchezo. Hii inapelekea mtu pahali pa makosa sana. Ibada za Allah sio vitu vya kufanyia mchezo, sio vitu vya kufanyia maigizo kabisa. Yaani kama ni michezo, fanya michezo na biashara zako zingine, sio dini, sio dini kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanadamu anapigwa muhuri, inafika pahali anachukua ibada azifanyia mchezo. Inafika pahali bwana, swali ni nyinyi mwende peponi bwana. Ukishafika peponi huko, mie nataka ukiniambia kupatie kala moto chome mahindi, mimi sikupatii bwana. Istiza hii itakuwa ni hatari sana. Anatakiwa Muislamu an yujahida nafsahu ala istikthari min salihat, aiminye nafsi yake, aishindilie nafsi yake, aikanye nafsi yake na afanye wingi wa kutekeleza mema, allati, mema ambayo tuzakku biha nafsu, yanasafisha nafsi yake. Walladhina jahadu fina, na wale watakaopambana kwetu sisi, lanahdiyannahum subulana, basi tutawaongoza kwenye barabara zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Mwenyezi Mungu hakika Allah yuko pamoja na watenda mema au na watu wema. Kwa hiyo atakayejibidisha kwamba sasa limeingia kumi la mwisho, kumi la kumi, akajifinya Muislamu, acha niingie msikitini, nibaki msikitini, qiyamul layl, nitafute Lailatul Qadr, anasema lanahdiyannahum subulana, hao tutawaongoza kwenye njia zetu. Jambo la kulala msikitini mpaka ushinde moyo si mchezo. Uchukue maamuzi, natoka nyumbani kwangu mimi, naacha kila kitu, nabeba shiti langu, naacha jitanda langu kubwa, nakaa msikitini siku 10. Wallahi nitajia maamuzi ya busara sana. Wangapi wameshindwa? Imebakia tu bana, leo kunyesha mvua imepita, kamka asubuhi, leo kunyesha, leo kunyesha kidogo kidogo, imepita mavi ama bado? Yeye kazi kuuliza tu, ulize tu bana, mashallah bana, mashallah bana, Muislamu ana bidii. Ye bidii yake iko wapi? Anatakiwa Muislamu aufinye moyo wake, atafute msikiti, aingie msikitini, abaki msikitini mpaka siku ya mwisho 29, baki msikitini asome Qur'an, wala sio msikitini lakini uko busy una chati tu siku wote, watu wanapumzika anasoma Qur'an, una chati tu, ndio nini sasa? Au mwingine analala mpaka na kwa msikitini. Shangaa sasa, huyu amekuja kiamu leo analala mpaka jiko msikitini, lala kweli kweli, mwingine analala mpaka anaota. Kweli kiamu leo jamani, hiyo Muislamu amekuja msikitini eti kiamu leo analala mpaka anaota, naota kabisa kabisa. La ajabu Wengine uota mpaka yeye anaingiliwa, mwanamume hata anaota anaingiliwa. Inna lillah. Hii ikifika oh, Sheikh Muislamu anayesoma dua, anayesoma sala tano, unaota mwanamume anaingiliwa. Yaani sasa mimi nikilala kidogo tu jamaa ashakuja. Yaani umekuwa kiasi gani mbovu mpaka mashetani kuchezea kiasi hiki? Wapo shekhe, wapo shekhe. Yaani mwanamume eti anaota anaingiliwa shekhe. Do. Aya, umesoma atukusuna soma, nasoma. Sura Sajada umesoma, nasoma. Sura Yasini unasoma, nasoma. Zote wasoma na bado waingiliwa. Au wewe una hatari? Wewe una hatari shekhe. Ulifanya nini kwa Mola wako? Ulimkosea nini Allah ambaye mpaka umesoma Suratu Sajida, Sajada inayosomwa kama dua kulalia, yani Mtume amefundisha, wewe unasoma hakuna kitu. Ikifikia hapa ni hatari sana, kwamba jamaa miraba minne hata anaota anaingiliwa huku anasoma dua, anasali, amefunga. Sasa yote haya hapana. Chukua maneno ya Ali ibn Abi Talib, sahaba Mtume, daqiqu, hebu fanya kwa ikhlas zile ibada, fanya ikhlas. Kama ni kuswali, swali kweli, yani swali kweli, sio swala nyingi. Swali swala hii moja, lakini ya kisawasawa. Soma Qur'ani kidogo, lakini kisawasawa. Sema astaghfirullah, lakini ya kisawasawa. Kwa Muislamu anakuja qiyamul layl, yuko bize anachati usiku mzima. Ikifika tena watu wanasali bana, yeye ana usingizi. Kwenda nyuma msikiti huko analala huko. Yeye ana usingizi. Kwa sababu gani? Kajipumzisha sana na usiku. Saa 7 usiku ndo anamwaga simu imeisha moto. Yaani ile simu yake anaimwaga kwa sababu imeisha moto. Au anamuuliza imama, anakuja imama, hakuna wifi hapa, atakayekuwa wifi msikitini. Sasa hakuna wifi hapa. Kwani Mwenyezi Mungu anataka tuwasiliane naye kwa wifi? Yaani ibada zetu haziendi mpaka msikiti uwe na wifi? Anauliza shekhe, anataka mpaka wifi mpaka msikitini. Anatakiwa Muislamu ayujahida nafsahu, aiminye nafsi yake ala istikthari min asalihat, ili azidishe kufanya mema, mema ambayo tuzaku biha nafsuhu, yanasafisha moyo wake, nafsi yake, kama alivyosema Allah, walladhina jahadu fina, na wale waliofanya juhudi kwa ajili yetu, waliojibidiisha kwenye taa, hawakutafuta sifa, ni kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, hao tutawaongoza kwenye njia zetu za khair. Wa inna Allaha lamaa almuhsinin, na hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watenda mema na muhsinun. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, fatazkiyatu, hasa ili jambo zima la kujisafisha, wa in kana aslaha nama, itakapokuwa asili yake ni mtu kukua kwenye ulimwengu wa wema, walbarakatu, na kupata baraka kwa wingi, wa ziyadatul khairi, na kuzidishiwa khairi, fa innama tahsulu biizalati sharr, inapatikaniwa hiyo kwa kuacha uovu. Ili tupate wema tuache uovu, ili saumu yetu ikubalike tuache dhambi. Vijana waache zinaa, waoe, sio bana, bado siku 9 vumilia. Tuma ujumbe kwa kimada wake, bado siku 9. Yaani wanahesabu siku kwa ajili kwamba waje wazini, sio wanahesabu siku zimeisha, bado siku 9 tulia. Lakini tumevumilia, tumevumilia. Vijana oweni. Umar al-Khattab anasema inni la aqshairu, mimi nina wasiwasi bana, min shabin la zawjata laha, la zawjata laha, mimi nina wasiwasi na kijana ambaye hana mke.
Kijana ambaye ana mke mnashaka naye huyo. Huyu ni sahaba, anazungumza maneno haya katika ulimwengu wa kisahaba, sio huu wetu. Sasa sisi tuwe na shaka kiasi gani? Kijana miaka 25 30 yupo tu, kazi kuoga na wanawake baharini hapo, oge na mijimama pale, eti anafundisha kuogelea. Shekhe, utaenda motoni. Oa bwana, wallahi ukioa hata zoezi pale baharini utaenda, utakuwa busy kutafuta maisha. Ukishaoa tu ule ufuo tu utamani, hautakuwa na muda kwamba eti uende pale kila siku asubuhi ukosi pale, kwa sababu huna la kufanya. Oa, utatamani bahari shekhe, utatamani, utapita tu kwenye tuktuk ukitazama hivi, huna hata time ya kukaa hapo. Lakini saa hii kijana mpuzi haleti hata shilingi 50 nyumbani, ashinde ufuoni. Kifika nyumbani za mama changu, iftari iko wapi? Uliza mama yake iftari. Kijana miaka 30 bado iftari nyumbani. Eti wakasirika kwa sababu imeisha. Iftari amepita mgeni, amepita mtu kapewa, yeye amekasirika. Vijana sampuli hii wana mchango mdogo sana kwenye jamii. Hii ni sawa sana ng'ombe. Ile ng'ombe inapelekwa kwenye malisho, inaregeshwa, ifungwe pale kwa zizi lake, ipatiwe na maji, itafutiwe na dawa. Ukijipata miaka 30 bado unasubiria nyumbani, wewe ni ng'ombe. Hiyo kijana ni sana ng'ombe tu, haina maana. Miaka 30 shekh, bado uza chakula mama yako. Wewe ni ng'ombe shekh. Ama shekh anakosea? Ile kijana miaka 30 bado anauza chakula nyumbani, bado yani anauza chakula vipi mama, kwa nini? Hii ni sawa sana ng'ombe. Alitakiwa aende vibarua na yeye aje aseme nimeleta sukari robo hii. Kidogo tu aonekane kweli kijana wetu amekuwa. Hata yeye pia nyumbani kama hakupiki unashinda njaa pia. Bana, nina njaa nyumbani hakuja piko bana. Allahu akbar. Hao ndio vijana tuko nao, na hivyo ndivyo namna walivyolelewa. Malezi ya zama zetu ni malezi hatari sana. Kwa hiyo hatuwezi kufikia kwa wazuri mpaka tuache dhambi. Hatuwezi kuwa vijana wazuri mpaka tuache uovu. Unataka mke mwema na wewe umezini miaka nenda mpaka rudi, utampata wapi shaka mke mwema? Azani la yankihu illa zania au mushrika, mzinifu wa kiume haowi ila mzinifu wa kike ama awe mwanamke mshirikina. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu wa kike haolewi ili kitokea kuolewa ataolewa na mzinifu wa kiume ama mshirikina. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na jambo hilo ni haramu kwa waumini. Kama utaka uoe mke mwema, anza kuwa mwema kijana. Hauwezi zini binti za watu alafu uje upate mke mwema, utapata mzinifu mwenzako shekhi. Hiyo ni lazima, ni Qur'an. Allah, utaoa mzinifu tu, hata ukachagua vipi, hata ukaagiza mashekhe aina gani, bana tafutie mke mwema bana, tafutie mke mwema bana, utapata mzinzi mwenzako kwa mujibu wa Qur'ani. Kwanza tanguliza wema wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, epuka zinaa na binti za watu, nawe utapata mke mwema ambaye si mzinifu. Utapata mke mwema. Sasa nataka mke mwema, mke mwema na wewe mwenyewe ulikuwa vipi? Ulikuwaje? Ndugu zangu, kabla tupate utakaso wa nafsi, kabla tupate wema, kwanza fa innama tahsulu biizalati sharri. Mwanachuoni Ibn Taymiyyah anasema inapatikaniwa wema kwa kujivua kwenye shari. Falihadha sara tazaki yajmau hadha wa hadha. Sasa jambo hili la tazkia la kujisafisha limekusanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuepuka maovu, sehemu ya pili kuyafanya yaliyokuwa mema. Ndipo unafikia kwenye sehemu ya kujitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kwamba unasali na maovu bado unayo.
Kisha unataka wema, acha maovu, fanya mema, kuwa mwema. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Waqala bin Sa'di rahimahullah inda qawlihi ta'ala, bal llah yuzakki man yasha, bali Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye, bil imani, Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye kwa kumpatia sifa ya iman, wal amalu salih, na kumjalia taufiki ya matendo mema, bitakhalli anil akhlaqi radhila, kwa kujiepusha na tabia chafu. Muislamu ajiepusha tabia chafu, asivute bangi, asikule ugoro, asikule mugokaa, achane na hivyo vitu, asiwe mzinifu, asiwe muongo, achane na hivyo vitu. Kwa hiyo ili afikie wema, kule kuipata sifa hii ya imani na matendo mema ni kujiepusha na tabia chafu na kujipamba na sifa za wema, sifa nzuri. Kwa leo insha Allahu taala tutakomea hapa. Alhasil cha kuzingatia ili tufikie kwa wema sisi nasi tuseme sisi ni masalafi. Kauli hii ama wito huu, kwanza tuepuke uovu, tuepuke nini? Uovu, kisha tufanye mema. Ukishaepuka maovu na ukayafanya mema, wewe ni salafi. Ukifanya mema na ukaepuka maovu, wewe ni ahlu sunna wal jamaa. Ujiite ama usijiite, maadamu umeshika foundation la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu umma wenu ni umma mmoja, wala ilaha illa Allah, na mimi ndio mola wenu, basi niabuduni. Hiyo ndio amri ya Allah. Sasa kwenye kuabudu inakuja hapa, tuache maovu tufanye kwa mazuri, tuwe tunashika barabara ya wema na tuwaige wema mpaka wa kwanza wetu ni Mtume alayhi salatu wasalam. Tukimfuata Mtume na kumuiga katika maneno yake, vitendo vyake na hali zake zote, hali zake zote alizokuwa nazo Mtume, kama alivyosema Aisha radhiallahu anha alipoulizwa ni zipi tabia za Mtume, Aisha akasema alquranu, tabia ya mtume wenu ni Qurani. Sasa na sisi tabia zetu ziwe nini? Ni Qurani. Tunafuata ilipokwenda Qurani, tunaepuka ilipoepuka Qurani. Hivi tukifanya hivyo tutakuwa tumewaiga as-salafu na salih walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.